Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Karibuni kwa misa. Leo tuna sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Luka alikuwa ni tabibu ama daktari na alikuwa wa karibu sana na Mtakatifu Paul, na alituandikia yale Yesu aliyoyatekeleza kwa upendo mkuu. Tuombe kwa maombezi ya Mtakatifu Luka ambaye alikuwa mwaminifu hadi mwisho. Tujaliwe pia nasi neema hiyo ya kuwa waaminifu na wa kupenda neno la Mungu hadi mwisho. Katika misa hii tuna the following intentions: prayer for the sick, for Angelina Gonzo, Epines Chuchu, Anastasia Magiri, Teresia Iteri, Joseph Jenga, Father Peter Kaigwa, Stanley O'Hara. For the departed souls, Justina Wanjiru Mboro, Bertha Obuya, and Catechist Alois Karari. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, E Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristo mwana pekee, E Bwana Mungu mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Ee Bwana Mungu, ulimchagua Mtakatifu Luka Mwinjili apate kufunua kwa mahubiri na maandiko yake fumbo la upendo wako kwa maskini. Utujalie sisi tunaoona fahari juu ya jina lako, tudumu kuwa moyo mmoja na roho moja, na mataifa yote yastahili kuona wokovu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, Demasi amependelea dunia hii, ameniacha, ameenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia na Tito Dalmatia. Luka peke yake yupo nami. Uniletee Marko unapokuja, maana anafaa kuwa msaidizi wangu. Tikiko nimemtuma aende Efeso. Unapokuja niletee joho nililoliacha huko Troa kwa Bwana Karpo. Pia uniletee magabo, hasa yale ya ngozi. Aleksanda muhunzi amenitendea maovu mengi. Bwana atamrudishia kadri ya matendo yake. Nawe ujihadhari naye, maana alipiga sana maneno yetu. Nilipojitetea mara ya kwanza, hakunisaidia mtu hata mmoja. Wote waliniacha, lakini wote wasihesabiwe kosa hilo. Basi Bwana alinisaidia na kunipa nguvu kusudi kwa kazi yangu ujumbe usambae na watu wa mataifa wote wapate kuusikia. Neno la Bwana. Watakatifu wako, e Bwana, wanayatangaza fahari ya ufalme wako. Watakatifu wako, e Bwana, wanayatangaza fahari ya ufalme wako. Kazi zako zote zinakutukuza, e Bwana. Wachaji wako wanakusifu. Wanautaja utukufu wa ufalme wako, wanauhadithi uwezo wako. Watakatifu wako, e Bwana, wanayatangaza fahari ya ufalme wako, ili wawajulishe wanadamu matendo yako makuu na fahari tukufu ya ufalme wako. Ufalme wako ni ufalme wa nyakati zote, na utawala wako wadumu kwa kizazi vyote. Watakatifu wako, e Bwana, wanayatangaza fahari ya ufalme wako. Bwana ni mwema, haki katika njia zake zote, na wema kwa kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wakuitao, wote wakuitao kwa uaminifu. Watakatifu wako, e Bwana, wanayatangaza fahari ya ufalme wako. Shangilio.
Haleluya, tuimbe haleluya, haleluya, tuimbe haleluya.
Mimi niliwachagua ninyi ili mwende kuzaa matunda na matunda yenu yadumu, asema Bwana.
Haleluya, tuimbe haleluya, haleluya, tuimbe haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Bwana. Wakati ule Bwana aliweka wengine 72 aliyowatuma wawili wawili wamtangulie katika miji na vijiji vyote alivyotaka kuvitembelea mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wafanyikazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyikazi katika mavuno yake. Nendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wa fedha, wala mkoba, wala viatu, wala msimsalimie mtu njiani. Kila nyumba mnayoingia, semeni kwanza, amani iwe katika nyumba hii. Na ikiwa mwana wa amani yumo, amani yenu itatua juu yake. Lakini ikiwa hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa mpewavyo nao, maana mfanyikazi astahili mshahara wake. Msiende toka nyumba hata nyumba. Mkiingia mjini, wanapowapokea mle mnachoandaliwa. Waponyeni wagonjwa waliopo, mkawaambie watu, ufalme wa Mungu umewakaribia. Injili ya Bwana. Leo tuna sikukuu ya Mtakatifu Luka ambaye alikuwa ni daktari, yani daktari wa kuwatibu watu kama vile tuna madaktari. Na yasemekana wakati mmoja Paulo akiwa ameenda kumuona kama daktari, alipata kumweleza kuhusu neno la Mungu, naye akaongoka na akawa mfuasi wa Mtakatifu Paulo. Na tunaona yeye alipoongoka alileta huo uponyaji sio wa mwili tu, bali mpaka hata uponyaji wa neno la Mungu, maana alituandikia Injili hii ya Luka, na pia ndiye ambaye aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na tunaona katika Injili aelezea mambo kumhusu Yesu aliyoyatenda, na katika Matendo ya Mitume aelezea kazi ya mitume, hasa Mtume Petro, Barnaba, Mtume Paulo na wenzao wote, na jinsi kanisa lilivyoendelea baada ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili yake ametilia mkazo watu walioonekana kuwa nje ya wokovu, watu wa mataifa, na pia amepeana nafasi ya kipekee sana kwa kina mama, kwamba kina mama pia wengi waliandamana na Yesu. Luka pekee ndiye anayetutajia hayo, maana Injili zetu ama neno la Mungu kama tunavyofahamu, twajua ziliandikwa kwa mikono ya watu wakiwa wameongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi huwa hatusemi kwamba neno la Mungu lilishuka kutoka mbinguni, lakini liliandikwa kwa mikono ya watu wakiongozwa na wakiwa wamejawa na Roho Mtakatifu. Basi kuna mengi utayapata ambapo yapo katika Injili ya Luka na hayapo katika Injili zingine. Maana tuna Injili nne: Mathayo, Marko, Luka na Yohane. Hutapata hadithi ama mfano wa Msamaria mwema katika Injili zingine, ama jinsi Yesu alivyowaponya wale wakoma 10 haupati katika Injili zingine. Ama pia hata mfano wa mwana mpotevu wapata hayo tu kutoka kwa Injili ya Luka. Na hata hadithi ya Mama Maria akienda kumwamkua Elizabeti twaipata tu kutoka kwa Injili ya Luka, kuonyesha kwamba yale aliyoyazingatia zaidi hata akituandikia Injili ni yale ya kutuonyesha zaidi kuhusu Yesu Kristo na jinsi ambavyo amekuja kwa ajili ya watu wote na kwamba wote twapewa nafasi kwake Mwenyezi Mungu. Na tunamuona huyu Luka akiwa mwaminifu sana. Tumesikia katika somo la kwanza Paulo akisema jinsi ambavyo wengine wote wamemwacha na wengine wamemtendea mabaya, hata kupinga mafundisho ya aliyokuwa anayafundisha. Amemtaja mtu ambaye anaitwa Alexander, na anasema huyo Alexander amenitendea mabaya mengi sana, lakini Bwana ndiye atakayemlipa kadiri ya mapenzi yake. Na anasema aliyebaki nami pekee ni Luka. Kwa hivyo alikuwa mwaminifu, alikuwa mfuasi halisi wa Mtakatifu Paulo na pia mfuasi zaidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliendelea kuihubiri Injili hata maeneo mbalimbali na akauawa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumwaga damu yake. Tuombe kwa maombezi ya Mtakatifu Luka, yeye aliyekuwa mwenye upendo mkubwa kwa Kristo, upendo mkubwa kwa neno la Mungu, na ambaye alipenda amani. Tuombe hata nasi tukaongozwe na neno la Mungu kuwa waaminifu hadi mwisho kama mwinjilisti Luka alivyokuwa.
Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Safisha mwenendo wako, safisha matendo yako, safisha na Bwana Yesu, safisha yote.
Tukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea mkate huu tunaokutolea.
Bwana akiyapokea yatabarikiwa
Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Tujalie kwetu mkate wa uzima. Tukuzwe Mungu milele. Tukuzwe Bwana Mungu Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Mikononi mwangu sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa lake lote takatifu. Ee Bwana, tunakuomba utujalie tukutumikie kwa moyo radhi, kwa nguvu ya vipawa vya mbinguni, na dhabihu hii tunaokutolea katika sikukuu ya Mtakatifu Luka itulinde na kutupatia utukufu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe mchungaji wa milele, huliachi kundi lako, mbali walilinda na kulitunza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao uliowaweka kulisimamia kama wachungaji. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na Daudi askofu msaidizi na wakireru wote. Uwakumbuke watumishi wako Justina Wanjiru Mburu, Batha Obuya na Katekist Alois Karali, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote Waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tuna dhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Changanya kwa damu ya Kristo tujalie uzima wa milele tutakaopokea. Bwana Yesu Kristo, sikubali damu yako kwa sababu ya hukumu na adhabu, na kwa huruma yako faa kunilinda roho na mwili, kunipatia dawa ya kuniponya. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Kristo. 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 Kristo.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunaomba sakramenti tuliyoipokea kwenye altare yako itutakatifuze na kutufanya tuwe imara katika imani ya Injili aliyoihubiri Mtakatifu Luka, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuna intention kutoka kwa Millicent Juma Olongo ambaye anamshukuru Mungu for his graces, praying for the departed souls, which I promise to remember in the other mass that I'm attending or I'm celebrating today. The souls of Teresia Onyango, Bernard Ogara, Fulgence Luke Olongo, and Patrick Opel, na Cyprus Anyango. I'll remember them in the next Mass that I am celebrating. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Misa imekwisha, nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Na muwe na siku njema.
Nawe pia Father.
Asante.
Tumsifu Maria, enyi wanawe, tumtole salamu, tumshangilie. Salam, salam, salam Maria. Salam, salam, salam Maria. Nyota